Nataka tuwatazame Simba kwa kumkosa Saido Ntibazonkiza kwenye kikosi chao, mchezaji ambaye amekuwa anafanya vizuri kwa siku za usoni. Simba anakwenda kuathirika na nini ama Simba anakwenda kufaidika na nini? Kuna pengo kubwa kwa Saido kiufundi, tutizame hapa.
Cheza wawili Boko na Kiombo, Chama hivyo wanacheza 4-4-2. Inategemea nini ambacho alikuwa anakihitaji katika hiyo mechi. Kwa hiyo kukosekana kwa Saido, nafikiri Simba wanajua msimu huu wakati kwenye mechi za qualification zote wamecheza bila hata ya Saido. Kwa hiyo labda mimi issue ingekuwa kumkosa Moses, kwa sababu Moses alikuwa anafunga back to back kwenye mashindano ya kimataifa kwenye qualify mechi zile alizocheza kutoka kule Zambia wapi kote alikuwa anafunga tu magoli. Kwa labda hiyo ingeweza kuwa hoja ya msingi kwamba anapokosekana Moses mbadala wake ni nani zaidi kuliko. Of course Saido ametoa Simba, naona magoli, assist, anacheza vizuri sana ya maeneo, anashambulia kwenye boxi, anapiga pasi, anacombine na Chama, maana yake anamsaidia Zimbwe, anaongezeka, anatengeneza triangles hizi. Wakitengeneza hizo triangle unaweza kumkuta Kanute labda ana cover kwa ajili ya Zimbwe, anasogea na Mzamiru kati kwa huku anakuwa kama back three fulani wanabaki, au Kapombe akioverlap wao wanakuwa hivi. Wanasogea hapo, kunakuwa na watu wanne hapa ambao wanakuwa wanazuia. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi issue itakuwa nani wa kucheza sehemu ya Moses Phiri.
Kumkosa Saido, Simba inaweza isiwe na pengo kabisa kwenye michuano hii.
Sababu Chama atarudi kwenye namba 10, kitu ambacho anakifanya pia kwa ufanisi wa hali ya juu sana. Kwa hiyo sioni kama itakuwa, unatamani angekuwepo kwa sababu anakuongezea kitu. Yaani yeye na Chama uwanjani, yani assist na goals kwa watu wote wawili. Wote wanaweza kuassist, wote wanaweza kutengeneza nafasi na wote wanaweza kufunga. Mara nyingi napendaga sana kuitengeneza nafasi kuliko kumsaidia mtu sana, kwa sababu nampima sana mchezaji mimi kwenye chance created, nafasi alizotengeneza, kwa sababu ili iwe assist lazima mtu afunge. Kwa unaweza ukamwekea mtu pasi nzuri kuna goalkeeper akakosa, yani mwisho wa siku hauna assist, lakini ukweli ni kwamba yule ambaye anatakiwa kufunga ndo kakunyima hiyo assist.
Sawa. Tufanye tofauti ya Chama pamoja na Saido. Tufanye timu ina mabeki wanne nyuma kama hivi mathalan. Huyu, huyu. Hivi. Mabeki wanne nyuma. Tuanze na Chama. Chama akicheza akiwa eneo la namba 10, ubora wake ni upi? Tukimaliza hapa tumuangalie Saido, tofauti wao kwenye kucheza.
Nafikiri mara nyingi Chama akiwepo ni kama yeye ndo ana set tempo ya timu, timu inacheza namna gani. Kwa hiyo unaweza kumkuta hata siku akadrop hata maeneo haya ili kuchukua mipira kutoka kwa wawili, Mzamiru na Kanute. Na muda mwingine anaweza akamtuma hata Mzamiru, sogea, anashuka hapa. Nafikiri kuna mechi walicheza mkoani, sikumbuki ilikuwa na nane wale. Alikuwa anashuka sana Chama maeneo haya, anachukua mipira. Baadaye ndo akasogea tena juu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana. Chama mara nyingi yeye ana set tempo, lakini akiwa maeneo haya anakuwa hatari sana. Jinsi anavyocombine na hawa huku, nakuta anakuja labda upande huu wa kushoto, anacombine na winga wa kushoto, anacombine na winga wa kulia. Muda mwingine akiingia ndani ya penalty box pale ndo anakuaga kama maji kwenye mtungi. Yani very calm. Anaweza akaingia hapa akamtandika chenga kipa, akafunga yeye mwenyewe, ama akapiga pasi ya mwisho vile vile. Kwa haya maeneo yote anakuwa anazunguka Chama, akijua nyuma ana sitting midfielders wawili, namba 6 wawili ambao wanamfanyia kazi yeye ya kuzuia na kumpa tena mipira. Akiwepo Saido, nafikiri hawatofautiani sana kwa majukumu anayofanya. Saido naye anataka kucombine na hawa, anaingia kwenye penalty box, ndio maana anafunga magoli, anapiga pasi through balls. Kwa hiyo sioni tofauti kubwa, utofauti tu ni kwamba Chama ni kama anacheza kwenye slow mo. Yaani wote mnakururu afu yeye yes, Saido yuko busy mno uwanjani, 1 2 1 2 anapita. Kwa hiyo labda tu niseme kwenye speed ya kufanya kazi uwanjani, Saido anafanya very quick. Chama yeye tulia tulia, acheni mpira hapo, utatembea tu. Kwa hiyo nafikiri hiyo tu, lakini vingine vyote wafanana, wote wanaweza wakaassist, wote wanaweza wakafunga, wanaweza wakapiga kutoka nje ya penalty box, wanapiga free kick vizuri, penalty wanapiga vizuri. Yani unaweza ukaona tu tofauti au ni ndogo, labda tofauti nyingine inaonekana Saido ana enjoy sehemu zote mbili, kutengeneza na kufunga. Inaonekana ana kiu sana kufunga. Chama inaonekana ana enjoy sana kuassist. Ana enjoy sana kuassist, ndio maana anaweza kawa hapa Akampiga mtu chenga ukasema sasa piga golini, afa anamwekea mtu kwenye sahani, funga goli rahisi.
Sehemu ya wazi.
Funga goli rahisi. Kwa na inaweza kawa pia huo tofauti kwamba Chama ana enjoy sana kumtengenezea mtu goli, wakati Saido naye anaonekana na kiu sana ya kufunga.
Sawa. Ni vyema kuwa nao wote wawili kwenye kikosi kimoja ama ni vyema kuanza na mmoja? Tukupe nafasi. George, ungekuwa ni mwalimu wa Simba, una taaluma ya ukocha kwa level ambazo uko nayo, uko kwenye benchi la Simba, una Saido, una Chama, umesha train mazoezini, kila kitu. Unakwenda kuanza na mmoja ama unakwenda kuanza na wawili?
Mimi nikiwa nao wote wawili, kwanza sitaki hata mmoja acheze pembeni ya uwanja. Da! Kwa uwezo waliokuwa nao nitakuwa nampigia kelele Kanuti, Mzamiru, Sawadogo au watatu hao. Yaani niwapigie kelele kweli kweli, ni mkochi mmoja ili iwe 4-3-3 yenye namba 8 namba 10 wawili, Chama na Saido, afu kuna wide players and then namba 6 mmoja.
Atakashuka kumsaidia huyu namba 6 mmoja hapa ni nani?
Well, ukikosa mpira hapo ndo hahitaji mtu ambaye unamuona nani ambaye kidogo ana positional discipline, ambaye ana ile energy ya kufanya defensive. Tukikosa mpira, Chama baki hapa pamoja na center forward, shuka winga, shuka winga, shuka Saido, 442. Bila mpira 442. Kiungo mmoja hapo yule ambaye namba 6 hapa unahitaji namba 6 ambaye yuko discipline kweli kweli kwenye kuzuia. Na ndio maana nasema inabidi mpigie kelele Sawadogo, Mzamiru ama Kanute, mmoja wapo. Inabidi awe na discipline kweli ya kuzuia. Kwa maana yake kama una Saido hapa na kiungo yote namba 6 and then if ni 442. Tukipata mpira anasogea wide players is 4-3-3. Na wahitaji hao wote kama namba 10 wawili, namba 6 mmoja. Inachonisaidia mimi hata kwenye build up, hawa fullbacks wa Simba ni matechnician kweli kweli. Kapombe pamoja na Zimbwe. Mara nyingi huwa sipendagi kuwaita mabeki wa pembeni, nawaitaga footballers. Yani hawa sio tu beki, yani anaweza akafanya vitu vingi. Which means hata nikiwa na mpira nyuma, baki Kapombe, Zimbwe njoo hapa. 3 2 2 3. Zimbwe njoo. Zimbwe kwa sababu naamini ana mguu wa kushoto ambaye anaweza kudribble. Na ndio maana watu wengi muangalie Zimbwe akiwa na mpira. Ni mara chache sana unamuona anapiga cross, mara nyingi anaingia, ana dribble mpira. Kwa maana yake akiwa maeneo haya ananisaidia mimi kutengeneza namba 6 wawili, yeye na kiungo mmoja. Tufanye labda ni Kanute, yeye na Kanute, and then Chama pamoja na Saido, wingers. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu unatengeneza ile box katikati ya uwanja.
Tunakuwa na jumla ya watu wanne.
Watu wanne. Kwa lugha hii ambayo ya mpira tunasema na box midfield ya timu pinzani. Hakuna midfield hapa itakuwa na watu wanne, obvious watatu au wawili. Kwa hiyo tayari nimeshawazidi idadi ya watu hao. Wakati huo huo bado nimedumisha mapana ya uwanja na bado nina center forward. Kwa na dominate hapa katikati ya uwanja. Wakati huo huo nikiupoteza mpira, hao wanne na hao wako karibu karibu. Ni rahisi sana kupoteza mpira hapa ukafanya press, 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 press. Unaupata mpira ukiwa juu ya uwanja. Ukiupata mpira juu ya uwanja unahitaji pasi moja tu mbili, unaenda katika goli la timu pinzani. Lakini hata hivyo hivyo, in case hawa hawajua wakiupoteza mpira, hii shape ya hapa, maana yake kwenye lugha ya mchezo tunasema rest defense, ni shape ya uzuiaji pale ambapo huku sina mpira, hii ndio shape yangu ya uzuiaji. Kwa hata nikipoteza mpira kuna watu watano wako hapa. Ni ngumu sana kufanya counter attack ya ndani, maana yake mpinzani inabidi afanye counter attack kupita nje. Kupita nje ni rahisi kudefend kwenye box kuliko mtu anapopita ndani. Kwa hiyo inakuwa inanipa defensive stability, nazuia vizuri, lakini offensively na kuna namba 10 wangu wawili ambao ni mafundi wa kupiga pasi na wanaweza wakafunga, na wide players wawili ambao wanawapin back ma full back wa timu pinzani, and then kuna space ya hawa ma technician wawili kufanya kazi wanaoifanya, na center forward ambaye atakuwa ameteka akili ya hawa mabeki wawili wakati, which means mpira wowote ule hawa wanaweza kama playmaker, wanaweza kawa third man runner, kwamba mpira ukipigwa hapa kuna hii space, kuna hii space, wanaenda kuishambulia kwa sababu huyu center forward aliyekuwa hapa tayari anawafikirisha mabeki wawili. Kwa huyu kama anapita huyu atajiuliza.
Nimsaidie huyu kwa sababu kuna mtu anapita akisema anataka kutoka naacha 1v1 hapa. Kwa hiyo ni lazima atakuwa anabaki. Kwa hiyo jukumu kubwa litakuwa viungo wa timu pinzani, nani anaye track hapa. Kwa hiyo kama watakuwa wanazidi kukabia chini na namba 6 wawili, Zimbwe na Kanute, play football.
Sawa. Tunamaliza maliza George, na cha kumaliza kuna swali nilikuwa nataka nikuulize linawatatizaga watu wengi sana, hata mimi huwaga nasikia hicho kitu kuhusu lugha ya mpira. Nafikiri hata wewe utakuwa ushatumia hili neno lugha ya mpira. Mchezaji huyu namba 11 hazungumzi lugha sawa na mchezaji huyu namba 8. Huyu namba 8 haelewani lugha na huyu namba 10. Na huyu namba 6 haelewani lugha na wote watatu hapa.
Kwamba huyu kutoka Ghana kwa mfano, huyu kutoka Morocco, huyu Tanzania, huyu Burundi, huyu hapa.
Yes, Huyu labda Nigeria. Hamna anayezungumza Kiingereza hapa, lugha ambayo ni ya dunia nzima. Lugha ya mpira ni ipi? Hawa wanachezaji.
Tunaanza kwenye uwanja wa mazoezi. Umeona hivi wewe unavyoangalia hivi na kocha hivi vitu anavyo hivi.
Yes. Tactics board.
Yes. Makocha hivi vitu pia wanavyo. Kwa hiyo mchezaji anajua kabisa. Yaani kwanza ukishaweka hivi, kwa unajua kabisa Kanute ni namba 6. Kwa hiyo unamwambia Kanute, this is you. Hapa. Kwa hata kama yani haelewi Kiingereza si tu Kanute. Yaani anajua mimi hii ni sehemu yangu hii. And then hawa anajua kama mimi Chama najua namba 10, hii najua yangu hii Saido. Kwa hiyo tu anaweza kawa anaandika tu kwa majina Saido naye kila mtu anajua. Then unaenda uwanja wa mazoezi. Nini tunachokifanya sasa? Kwa sababu lazima ukae kwanza uwaeleze nini ninachokihitaji, mfumo utakaotumia na kila ambaye anacheza katika namba fulani inakuwaje. Haiwezekani wote wakawa hawaelewi. Vitu vingine hauhitaji kuongea terminology ngumu, lugha tu ya mchezo inawezekana tu kwamba ni nini ambacho wewe unakuwa ukihitaji. Kwa hiyo tu ukishachora tu ule muundo wako wote na uwanja wa mazoezi unapanga koni zako, labda unaugawa uwanja, inaeleweka. Yaani mchezaji anaweza hata asielewe Kiingereza lakini akaelewa nini uwanjani kinachotakiwa.
Sawa. Tumalize katika haya majibu yangu matatu, naomba unichagulie moja ambalo hili ndo huwa ni lugha ya mpira. Lugha ya mpira ni positioning ama ni lugha ya mazungumzo ama ni mwalimu kufoka?
Kufoka, mwalimu kufoka ujue muda mwingine ni kwa sababu tu labda anakuwa apendezewe na anachokiona uwanjani na ninakupa maelekezo na bado ukifanye kwa atafoka tu, ila walimu wametofautiana, wengine wako calm, wengine wanafoka, lakini ni position tu uwanjani, kwa sababu wale wachezaji uwanjani sio maroboti, ni binadamu, kwa hiyo wanatumia pia akili. Mimi nikikuona wewe umesogea, najua pale kuna space, ukiupoteza tu washambuliwa wanaenda na cover. Yaani muda mwingine unatumia ubongo, ndio maana tunasema makocha wengi wanatamani kuwa na wachezaji ambao wako smart kichwani. Ukiwa na wachezaji ambao wako smart kichwani ni rahisi sana, message yako unaipeleka mara moja tu anakuwa anaielewa. Kwa hiyo unajua kabisa, ni hata hapa unajua kabisa, aha, tukiupoteza tu mpira kama huyu mwenzangu ameenda hapa, mimi siwezi kubaki hapa, lazima nirudi hapa ili na huyu tu akisharudi tu hapa, kwa hali ya kawaida lazima wajue, unaona hii space hatukubali, na sisi tunarudi, na sisi tunarudi, na sisi tunarudi, tuna 4-4-2. Kwa sababu kocha ashaambia tukipoteza mpira 4-4-2, tukiupata 4-3-3. Na hapo ndo tunaanzia. Tukisogea juu zaidi 3-2-2-3. Kwa hiyo wanajijua okay, mpira umeshaenda pale. Kwa hiyo wanajua mpira bwana, kocha alituambia ukienda upande ule wa kulia kwa mtu fulani, mimi natakiwa niwe hapa. Mimi nikiwa hapa yule mwenzangu anajua yule kisha na mimi natakiwa niwe hapa, na mimi niwe hapa, na mimi niwe hapa. Umepotea kule. Yule karudi. Okay, kocha aliniambia yule akirudi position ile mimi natakiwa niwe hapa. Na mimi nikiwa hapa maana yake na mwenzangu anajua na mimi niwe hapa na mimi. Kwa hiyo inakuwa ni kama vipi, kwa sababu unafanya mazoezini kwenye uwanja ni repetition. Ndio maana marefu anakuwa na ile filimbi. Fanya hivyo unashangaa, rudia. Rudia. Cut, njoo. Unaanza maelekezo. Nilisema hivi hivi hivi. Haya twende tena. Chwa, rudia. Ndio maana wachezaji wengi wanaenjoy zaidi mechi kuliko mazoezi muda mwingine. Yaani mazoezi yani ile kurudia rudia inachosha. Baada ya hapo cut, haya water drink. Watu wanaenda kunywa maji kwanza. Kunywa maji, haya tunarudi tena. Your position, shape, shape na cut tena upya. Haya tufanye tena, weka mpira pale. Haya Zimbwe sogea, na sogea. Haya twende. No, sijaipenda hiyo pasi, rudia, njoo hapa tena. Nilisema walk hapa lazima upite hivi. Kwa ile repetition ikiwa narudia inafikia stage ni kwamba mchezaji hata ukimfunga kitambaa cheusi hivi, umwambie bwana, haya Kapombe ameshaondoka, basi mimi natakiwa niwe hapa.
Anaweza kucheza.
Na mimi niwe hapa, na mimi niwe hapa. Kwa hiyo tayari wanakuwa wanajua. Ndio maana mchezaji mwingine hahitaji two touches. Mpira ukija tu anajua mtu fulani, yani mimi nikipewa najua jamaa yule kaenda, kwa anafanya hivi tu. Anajua tu kashaenda kwa sababu alishaelekezwa hivyo na yeye anajua.
Sawa, George, nikushukuru sana kwa wakati wako, nimejifunza mengi, lakini nikuombe turudishie ile fikra za George Ambangile.
Sawa sawa, haina shida.
Sawa. Huyo ni George Ambangile, mchambuzi kutoka Wasafi FM. Tumezungumza mengi kwenye hiki ambacho umeona hapa. Tumefanya kabisa kwa njia ya vitendo namna ambavyo timu itakuwa icheze. Yanga kutumia washambuliaji mmoja au washambuliaji wawili, kipi ni bora? Simba kumkosa Saido ama kuwepo kwa Saido akiunganika na Chama, Simba ipi inakuwa bora? Mengi kujifunza. Mimi naitwa Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama, niko na Madam Expensive. Wakati mwingine tena, kwa heri. Tusiwasahau tu Vunja Bei wauzaji na watengenezaji wa jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.